Za asubuhi. Mheshimiwa Waziri Wang Yi, Waziri wa Mambo ya Nje kutoka China, Mheshimiwa Profesa Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje kutoka Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mlioko upande wa Tanzania na mawaziri upande wa China, makatibu wakuu, watendaji mbalimbali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakuu wa taasisi mbalimbali mlioko hapa,
尊敬的
nami
中华人民共和国国务委员兼外长王毅阁下，坦桑尼亚的外长卡布迪阁下，来自坦桑尼亚和中国的各位部长们，出席今天活动的各位嘉宾们。
Nami napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kampuni ya Kichina iliyoshinda tenda ya kujenga kilomita 341 za ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mwanza hadi Isaka, na mimi na matumaini kwamba watafanya kazi kwa uadilifu mkubwa.
我也想借此机会祝贺大家，特别是祝贺赢得标段的中国的企业将会承建这341公里的铁路，从姆万扎到伊萨卡。我相信呢，他们一定会建成非常好的铁路。
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje kutoka China alileta ujumbe kutoka kwa Rais Xi Jinping wa China kutuletea sisi wa Tanzania.
中国的外交部长王毅阁下也向我们带来了习近平主席特别的问候。
Na hii ni kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na China ya tangu mwaka 1964-65 wakati waasisi wa mataifa haya Mwalimu Nyerere pamoja na Mao Zedong walivyoweka maelewano mazuri na kuwezesha uhusiano huu wa nchi mbili kuendelea kikamilifu hadi leo.
这充分地表明两国的友谊传统而深厚，可以追溯到1964年，坦桑尼亚的国父尼雷尔总统和中国的老一辈领导人，包括毛泽东主席，以诚相交，共同缔造了双方的传统友谊。
Ujumbe wa kutoka Rais wa China tumeupokea, lakini na mimi nimetuma ujumbe mwingine kule amfikishie Mheshimiwa Rais wa China.
习近平主席也曾经访问过坦桑尼亚，我也向他表达了我对他的衷心的问候。
Na mimi katika makubwa niliyomueleza ni kuhusu kuendelea kushirikiana katika nchi hizi mbili katika masuala ya kiuchumi.
我也曾经向习近平主席表达过，我们两国要继续加强经贸合作。
Nimemuomba watusaidie katika miradi mitatu mikubwa ambapo ni ujenzi wa hydroelectricity power kule Njombe, Lumakari pamoja na Luhuji, majina ya Kihehe. Lakini pia nimemuomba watujengee kilomita 148 kule Zanzibar za highway, na hili amelisema wanakwenda kulishughulikia na atalifikisha ujumbe kule.
我呢向习主席提出了在3个重要工程上，中方能够给予坦方支持，包括在鲁湖吉和鲁马卡里水电站的建设上，以及呢帮助桑给巴尔建设一条148公里的高速公路上，中方呢表示他们会积极的予以考虑。
Lakini pia nimemuomba wakatusamehe madeni yetu tuliyokuwa tumekopa. Moja ya deni ambalo tunadaiwa ni milioni 15.7 za deni tulilolibeba wakati tunajenga reli ya Tazara, lakini kuna deni pia la nyumba za maaskari wetu ambao wamekuwa wapiganaji wazuri na wameshiriki katika misheni mbalimbali za kimataifa, ambalo nyumba zile linahusu karibu dola milioni 137 na tumeshalipa zaidi ya dola milioni 164. Lakini deni lingine ni la Urafiki, kiwanda cha Urafiki dola milioni 15. Haya nayo nimemuomba Wakatufutie tu, kwa sababu nchi ya China ni rafiki yetu, lakini pia ni nchi tajiri.
我们也向中方提出了一些减债还债上面的要求，比如说，一共有1570万美元，我们希望能够减债，是涉及到坦赞铁路欠的一些债务，还有呢，像坦桑尼亚国防军住房的项目，双方友谊厂，我们都提出了希望能够减免债务。
Na Mheshimiwa Waziri amesema atalifikisha hili ombi China
王国伟说呢，他将会把有关的需求向习近平主席转达。
ili waangalie namna ya kuweza kutusamehe, na hasa katika masheria zao za concession huwa ni kazi kubwa kusamehe madeni, lakini wamesema watalifikisha kule.
但是呢，中方的朋友们告诉我们说，如果是优惠贷款的话，要减债，是有一些困难的，但是他们也会积极的去想一想，看怎么办。
Lakini nilimueleza urafiki wetu wakati ya China na Tanzania ni mkubwa sana, na ndiyo maana leo tumeshuhudia utiaji wa saini hapa wa gharama ya dola za Marekani milioni 1.32 ambao ni sawa na trilioni 3.026.
坦桑尼亚和中国是非常好的朋友，我们今天呢也就很多的一些合作的项目提出了我们的考虑。
Na uhusiano huu umekuwa siku nyingi, na ndiyo maana Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwa miaka 10 iliyopita makampuni yaliyofanya kazi za ujenzi katika nchi hii yamechukua fedha trilioni 21 sawa na dola bilioni 10 na zimelipwa na walipa kodi wa Tanzania. Huu ndio uhusiano na huu ndio undugu.
另外呢，我们也一直说两国的经贸合作非常的紧密，就像刚才的交通部长也说过，在过去的10年，中国的企业呢通过在坦桑的投资兴业，那么这些项目呢，一共为他们带来的收益呢是多达100亿美元。所以呢，在这样的合作中，双方呢也都是各自互利共赢的。
Kwa hiyo nina uhakika hata yale maombi yangu yatasikilizwa vizuri, kwa sababu makandarasi wameshachukua trilioni 21 katika siku 10 tu, katika miaka 10 tu.
所以我相信我们对中方提出的请求一定会得到中方积极的考虑。毕竟呢，在过去的10多年时间里面，我们用于中方的承建的这些企业呢，也是花了100亿美元的，就像我们刚才所说的。
Lakini kubwa lingine ambalo tumezungumza, tumeeleza uhali halisia kwamba China ni nchi tajiri humu duniani.
中国是经济非常强大的一个国家。
Na sisi Tanzania tuna mazao mengi ambayo tunaweza tukayapeleka China.
坦桑尼亚有很多优质的农产品可以向中国出口。
Na ndiyo maana katika zawadi zangu nimetoa korosho, nimetoa majani ya chai, nimetoa kahawa, nikiamini kuwa sisi Tanzania tuko milioni 60, Wachina wako bilioni 1.4 hadi bilioni 5. Wakila tu nusu kilo ya korosho zetu, maana yake watakuwa wanakula tani milioni 750. Korosho zote za Tanzania zitakuwa zimeisha, nafikiri hata za Afrika nzima. Kwa hiyo hii ni kitambulisho kwamba wakaanze kula korosho za Tanzania badala ya kununua korosho sehemu nyingine.
我们的腰果还有茶叶、咖啡都希望能够出口到中国。以中国14亿的人口，如果每个人能够消费半斤的腰果，那么对于我们来说就是巨大的一个腰果的出口量。
Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, huu ndio wakati wa kulishika soko la China, kwa sababu idadi ya Wachina iliyoko katika dunia ambayo ni bilioni 1.5 inazidi idadi ya Waafrika wote katika Afrika ambao tuko bilioni 1.2. Sisi tuko milioni 60. Mazao yetu tuwe tunayapeleka kule. Kama ni pamba tupeleke kule, Kama ni kahawa wote wakanywa hata kijiko kimoja kimoja. Ukizidisha vijiko bilioni 1.5 utajua utakuwa umeuza kilo ngapi. Tupeleke mihogo yetu, tupeleke samaki wetu, tupeleke mazao yetu, na hasa mazao ambayo tumeadd value. Nina uhakika kwa kutumia Wachina uchumi wa Tanzania utapanda sana sana.
坦桑尼亚是东非共同体、南非共同体的重要成员，也可以成为中国打开东南部非洲市场一个重要的桥头堡。一共加起来，能够是人口非常巨大的一个很大的市场。我们也希望在木薯、棉花等这样的农产品对华出口上，很快呢能够迎来巨大的进展。
Na hii ndiyo faida ya kuwa na watu wengi. Na mimi nimemhakikishia kufanya biashara na Tanzania atakuwa amefanya biashara na Afrika Mashariki ambapo tuko watu milioni 165, lakini atakuwa direct amefanya biashara na SADC ambako tuko zaidi ya watu milioni 400 hadi 500. Kwa hiyo karibu zaidi ya watu milioni 500 atakuwa anafanya nao biashara kwa kufanya biashara na Tanzania, kwa sababu sisi ni wanachama wa nchi hizo.
这就是合作能够给双方带来的重大的好处。东非共同体的人口加上南非共同体的人口，一共合下来将会意味着是6亿多人口的大市场。
Kwa ujumla, taarifa tuliyoletewa na mazungumzo tuliyoyafanya yalikuwa mazuri, na nimemhakikishia kwamba Tanzania itaendelea kushirikiana na China kwa sababu China ni ndugu zetu.
坦中的合作将会继续的发展的越来越好。中国的人民是坦桑尼亚人民的好朋友、好兄弟。
Baada ya kusema haya, niwatakie mafanikio mema. Niwashukuru sana waliofuatana na mgeni wetu ndugu Wang Yi pamoja na ubalozi na wengine wote waliokuja. Lakini niwashukuru sana mawaziri na watendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Profesa Kabudi kwa mazungumzo mazuri walioyafanya, na nina uhakika wamefikia mwafaka wa mambo yote. Sasa ni wakati wa Tanzania na China kujenga uchumi kwa nguvu zote na kuonyesha ushirikiano mkubwa sana.
再次感谢大家出席今天的活动。我知道今天上午呢，我的外长和王毅外长也进行了富有成果的讨论。我相信呢，现在应当是坦桑尼亚和中国共同携手迈进更大发展的时代到来了。谢谢。
Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Ndugu waalikwa wote karibuni sana. Shishen, nafikiri chakula kitakuwa kiko tayari, twendeni tukale chakula ili kusudi tuendelee na mambo mengine. Ninawashukuru sana pia kwa kuja hapa Chato, lakini nitoe wito kwa contractor ahakikishe hiki kipande cha kutoka Mwanza hadi Isaka kinafanywa kwa haraka zaidi. Lakini pia niombe kama ombi lilivyotolewa na Mheshimiwa Waziri kwa serikali ya China katika kipande kilichobaki cha Isaka hadi Makutopora, kama wataweza hata kutukopesha kwa concession, sisi tutafurahi sana ili kipande hiki nacho kiweze kujengwa, kwa sababu kitasaidia sana katika kujenga uchumi wa nchi yetu, na baadaye tutaendelea na Tabora hadi Kigoma na maeneo mengine.
我也继续呢再重复一下，就是我们非常希望中央铁路的第3、第4的标段，中国企业也能够积极的参与，一定会对坦桑尼亚经济发展做出重要的贡献。
China oye!
中国加油！
Xi Jinping oye!
习主席万岁！
Tanzania oye!
坦桑尼亚加油！
Wang Yi oye!
王毅外长加油！
Asanteni sana, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.
感谢。
Asante sana.
Ila ninampongeza sana Mheshimiwa Wang Yi. Anajua Tanzania hatuna corona, ndio maana hakuvaa hata yale mabarakoa. Asante sana Mheshimiwa Wang Yi.
我跟王毅外长说了，坦桑尼亚没有新冠疫情。
Asante sana, nashukuru sana. Na mimi kwa kumthibitishia na kwenda na kumshika mkono, twende tukale chakula pamoja.
我要跟他握握手，我们一起去午宴。
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Hatua inayofuata sasa ni ya kwenda kupata picha za kumbukumbu. Asante sana Mheshimiwa Rais.